Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana kwenye neno lake Mwenyezi Mungu. Jumamosi nyingine Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuwa kwa pamoja. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, nikiomba radhi Jumamosi iliyopita hatukuweza kuwa kwa pamoja, lakini Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuwa kwa pamoja Jumamosi hii ya leo. Karibu sana katika neno lake Mwenyezi Mungu, na pasipo na kupoteza wakati, ningependa niweze kusoma neno lake Mwenyezi Mungu kutoka kitabu cha Zaburi 32 mstari wa 8 na 9. Zaburi 32 mstari wa 8 na 9. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Msiwe kama farasi wala nyumbu, wasio na akili, ambao lazima wafungiwe lijamu na atamu. Baba, ni asante kwa ili neno lako. Zungumza nasi alfajiri ya leo, mchana wa leo, usiku wa leo kupitia ili neno lako. Kanene na kila mmoja wetu, kaimize kila mmoja wetu, kampe mwelekeo kila mmoja wetu. Na juu zaidi tunamruhusu Roho wako Mtakatifu akachukua usukani na akatuongoze kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Ili ni neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo, na unaposoma huyu Zaburi wa 32 tunaona ya kwamba ni Daudi anakuwa anazungumza, na Daudi anakuwa anaelezea kuna wakati alificha dhambi zake, na alipoficha dhambi zake alihangaika, aliteseka, na ikafika wakati akatubu dhambi zake na akapata pumziko. Na ndio maana unaona huyu Zaburi wa 32 pale juu imeandikwa baraka zinazotokana na kusamehewa. Na tunaona hapa Daudi anakuwa anaelezea jinsi baada ya kuweza kusamehewa na Mungu maisha yalivyokuwa. Na zaidi mara tumesoma tunaona sasa Mungu anazungumza na yeye. Ni baada ya Daudi kung'ang'ana kuingia katika dhambi, ni baada ya Daudi kuzini, ni baada ya Daudi kufanya uovu wote, na Mungu akamsamehe. Na tunaona ya kwamba Mungu anapomsamehe sasa anakuwa anazungumza na yeye mahala na ambapo tumesoma, na sisi pia anazungumza na sisi. Siku ya leo Mungu ananena na kila mmoja wetu. Labda uko pale unasikiliza alfajiri ya leo unalisikiliza neno lake Mwenyezi Mungu, na hivyo labda wewe ni mtu unaweza kuwa uko katika ile situation ama hali Daudi alikuwepo ndani, kuficha dhambi na akaendelea na kuumia. Na hivyo nawe pia unaweza ukawacha na kuficha dhambi na ukatubu, ukaungama dhambi zako, na Mungu atakusamehe. Na kuna baraka zinazoambatana na kusamehewa dhambi zako. Na Daudi anakuwa anazungumza, na hii baraka ya kwanza anakuwa anatuelezea dhahiri shairi hapa, na unaona Mungu anaanza kunena naye. Wakati Mungu amekusamehe, wakati Mungu amefuta makosa yako, hata yakumbuka tena, hivyo Mungu unena na wewe. Na tunaona hapa Mungu anakuwa ananena na Daudi na anakuwa anamwambia hivi: nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayo iendea. Angalia hapa sasa, wewe umeng'ang'ana katika kujiendesha kwa njia zako, lakini sasa Mungu anakuambia mimi ndimi nitakaye kufunza, mimi ndimi nitakaye kuonyesha njia unayopaswa kuienendea. Na unaona hapa unapoangalia neno la Mungu nyakati nyingi, wapendwa, tuko katika safari, na maisha mara nyingi ni safari ya msukosuko na maamuzi magumu. Kila siku tunahitaji mwongozo, na ndio maana unafaa kuruhusu Mungu akuongoze, unafaa kuruhusu Mungu akuelekeze. Na ndio maana Daudi baada ya kutubu, Mungu anamwambia sasa hautahangaika tena, sasa ni mimi nitakaye kuelekeza, maana umekuwa wangu. Ni biashara unataka kuifanya, Mungu anasema ya kwamba mimi ndimi nifunzaye mikono yako kutengeza faida. Unataka Mungu akubariki, anasema ya kwamba mimi ubariki kazi ya mikono Yako. Ndio ni wakati umruhusu Mungu akuongoze katika maamuzi yako. Mruhusu Mungu akufundishe. Mungu ametupa ahadi wakati tunapofuata njia zake, wakati tunaporuhusu atuongoze. Mungu ametupa ahadi, na hii ahadi ni kwamba atatufundisha. Hii ni ahadi Mungu ametupa mwenyewe kwamba atatufundisha sisi ambao tumeokoka. Hatuhitaji kung'ang'ana na mambo jinsi ya kuyafanya. Tunastahili kumruhusu Mungu atufundishe, maana hii ni ahadi alimpa Daudi, nasi siku ya leo anatupa kwamba atatufundisha na kutuonyesha njia unayoiendea, utakayoiendea. Maana Biblia inatuambia kwamba tumtumainie Mungu na mioyo yetu yote, wala tusitegemee akili zetu wenyewe. Katika njia zetu zote tumkiri yeye, naye atanyosha mapito yetu. Atayanyoshaje? Wakati anapotuonyesha njia ya kupitia, maana yeye ameiandaa. Huyu Mungu ametufundisha, anatufundisha na kutuonyesha njia inayopaswa kuienendea. Alfajiri ya leo unataka Mungu akuongoze, unataka Mungu akuelekeze, unaweza ukajisalimisha kwa Mungu, na unapojisalimisha kwa Mungu, Mungu atakufundisha, Mungu atakuongoza na kukuonyesha njia unaopaswa kuienendea. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hii ni sauti ya Baba anayejali. Mungu ni Baba kwetu, ni sauti ya Baba anayejali, si Mungu aliye mbali. Ni ahadi ya karibu ya upendo, ya uongozi. Maana hawezi akakuongoza akiwa mbali, atakuongoza akiwa hapa. Hawezi kukufunza akiwa mbali, atakufunza akiwa pamoja na wewe. Na ashukuriwe, maana anatuambia yeye, miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Wale tumemruhusu Roho Mtakatifu katika maisha yetu, tumruhusu atufundishe, tumruhusu atuonyeshe njia tutakayo ienendea. Maana Roho Mtakatifu ni Mungu, Mungu ni Roho Mtakatifu, na hivyo iwapo anaishi ndani yetu atatuonyesha njia itupasayo kuenendea. Jumamosi ya leo umeishi ukisumbuka, labda ulilala usijue mbele wala nyuma. Alfajiri ya leo mruhusu Mungu akufundishe katika hilo. Ni ndoa imekusumbua, mruhusu Mungu akufundishe jinsi ya kuendesha ndoa. Mruhusu Mungu akufundishe jinsi ya kuelekeza watoto. Mruhusu Mungu akufundishe jinsi ya kusimamia kampuni. Mruhusu Mungu akufundishe jinsi ya kutengeza faida. Maana nasema ni ahadi ametupa, nitakufundisha. Na si kukufundisha pekee, anatuambia kwamba nitakuonyesha njia unaopaswa kuienendea. Ni ahadi ya Baba, na ako pamoja na sisi. Mungu anatufundisha na kutuongoza. Mungu anasema nitakushauri jicho langu likikutazama. Hii ni lugha ya upendo. Mungu anazungumza na sisi kama mzazi anavyomtazama mtoto wake anapojifunza kutembea, ndivyo Mungu anatufuatilia katika safari zetu. Mzazi, wewe ndiye unayemwonyesha mtoto wako jinsi ya kutembea, jinsi ya kuenendea, vile anafaa kufanya. Vivyo hivyo na Mungu anatuambia nitakushauri jicho langu likikutazama. Alfajiri ya leo, hamna haja uendelee kuhangaika, hamna haja uendelee kujisumbua. Mungu ni baba yako. Ushatubu, amekusamehe, umefanyika mwana wa Mungu wakati ulimkiri Kristo. Anasema niruhusu nikuongoze, nikufundishe, niruhusu nikuonyeshe njia unaopaswa kuienendea. Na katika ile njia anasema nitakushauri na jicho langu likikutazama. In simple, sitakuacha, sitakupungukia, nitakuangalia, sitoruhusu uingie katika njia na ambazo hufai kuzienendea, kwa sababu jicho langu linakutazama. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa, katika tamaduni nyingi utapata kwamba mzazi ndio akona wajibu wa kumfundisha mtoto wake, akona wajibu wa kumwonyesha mtoto njia anayoienendea, akona wajibu wa kumshauri mtoto, akona wajibu wa kumwangalia yule mtoto. Vivyo hivyo na Mungu wetu, alfajiri alio anazungumza na sisi, Anatuambia hamna haja muendelee kuhangaika tena, hamna haja muendelee kulia tena, hamna haja muendelee kusumbuka tena. Mimi nitakushauri, jicho langu likikutazama katika hilo unalolifanya, ukiniruhusu sitakuacha. Jicho langu litakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ako pamoja na wewe, ako hapo anakuangalia. Acha kusema Mungu amekuacha. Mungu hajakuacha. Daudi alifikiria hivyo kabla atubu na kusamehewa. Nawe pia kama unafikiria Mungu amekuacha, tubu, samehewa, na Mungu atakufundisha. Mungu atakuonyesha njia unaopasa kuienendea. Mungu atakushauri na kukuonyesha jicho lake likikutazama. Mungu hufundisha kutoka mbali, ama Mungu akufundishi kutoka mbali. Anakufundisha akiwa karibu. Ushauri wake ni wa hali ya juu, lakini pia ni wa upole. Bwana Yesu asifiwe. Hamna haja uhangaike tena, hamna haja ukose usingizi tena, hamna haja ya depression, hamna haja ya stress. Mruhusu Mungu. Mungu ni mwalimu wetu. Mungu ndiye anayetufundisha, ndiye anayetuongoza katika njia tunaopaswa kuienendea. Tumehangaika maana tulichagua kutumia mafikra yetu, kutumia masomo yetu, kutumia yale mambo tunaona tunafaa kufanya. Ndio sababu tumehangaika, na Mungu hataki tuhangaike tena. Mungu anatuambia ako pamoja na sisi. Angalia, anatupea onyo katika mstari wa 9. Anatuambia hivi, bado nyinyi ni watoto wangu, lakini iwapo hamtanitii, iwapo hamtaniruhusu niwafundishe na kuonyesha njia inayopaswa kuenendea na kuniruhusu niwashauri, maana niko pamoja na nyinyi. Anasema msiwe kama farasi wala nyumbu wasio na akili, ambao lazima wafungiwe lijamu na hatamu. Simple anatuambia kubalini niwafunze, kubalini waonyeshe njia, lakini msipokubali, maana ninawapenda, bado nitawaonyesha njia. Mungu anaweza akatumia hali kukurejesha umsikilize. Anasema vizuri, msiwe kama farasi wala nyumbu wasio na akili, ambao lazima wafungiwe lijamu na hatamu. Mungu anatuambia vizuri zaidi, farasi na nyumbu ni wanyama wenye nguvu, lakini bila udhibiti wanaweza kuwa hatari. Wanaweza kukimbia ovyo, kupotea au hata kujeruhi na hata kujeruhiwa. Biblia inasema hawasogei kwa hiari, wanahitaji lijamu na hatamu ili kuelekezwa. Na hivyo Mungu anasema tusifike hapo. Tusiwe watu ambao Mungu lazima atuvute kwa maumivu, kwa mateso, kwa kukunyima nafasi fulani, misukosuko au magumu, ili tusikilize sauti yake. Mungu anataka tuisikie. Mungu hataki kutupitisha mazito na ili tuisikie ile sauti. Lakini iwapo itamlazimu kufanya vile, Mungu anataka tumsikilize, na yeye hutulazimisha kumsikiliza iwapo hatutaki kumsikiliza kwa hiari. Kuna sababu kadhaa kwa nini tunafanana na farasi wakati mwingine. Kiburi, tunahisi tunajua njia yetu wenyewe. Hofu, tunahofia Mungu atatupeleka sehemu tusizotaka. Mawazo yetu binafsi, tuna ratiba, mipango, maamuzi, hatutaki kuyatoa mikononi mwake. Lakini kama farasi anayekimbia bila udhibiti, kiburi na woga hutufanya tukose amani. Lakini Mungu anatuambia pia, hata mkifanya hivyo nitawafanyia kama farasi. Na hivyo Mungu ametupa mwaliko wa upendo. Mungu haongei kama hakimu mkali, anaongea kama mwalimu mwenye subra. Anasema njoo nikuonyeshe njia. Anasema njoo ukisikie sauti yangu, njoo uisikie sauti yangu, jicho langu liko juu yako. Yote unaotenda ninakuangalia, ninakutazamia, nitakuonyesha la kufanya. Njoo. Mimi sitaki kukulazimisha, lakini iwapo itanilazimu, mimi ni baba yako, ninakujali, nitakufanya kama farasi. Maana anatuonya tusiwe kama farasi.
Atatufunga, atatuelekeza, tutaisikia sauti yake kwa lazima, lakini isifike hapo. Labda hata wewe mambo unayoyapitia ni Mungu anataka uisikie sauti yake. Umekuwa kichwa ngumu, umepuuza sauti ya Mungu, umekuwa mwenye kiburi. Ni vema zaidi uisikilize sauti ya Mungu, maana usipoisikia bado atakulazimisha kuisikia na haitakuwa jambo rahisi. Hata labda nazungumza na wewe na unasikia Mungu anakuzungumza na anakuambia vizuri, ni wewe umekataa kunisikiliza. Sasa imebidi nikupitishe yale nimekupitisha siku ya leo. Katika maisha Mungu anataka tuwe watiifu, si wagumu. Mungu anataka wenye kusikiliza, si kuongoza kwa uasi. Watu wanaotembea katika hekima, si kwa msukumo wa hisia. Na hivyo mfano, kila siku katika maisha yetu, fikiria mtu anayeendesha pikipiki bila kufuata alama za barabara. Anaweza kuwa hodari, anaweza kuwa na nguvu, lakini bila kufuata mwongozo atahatarisha maisha yake na ya wengine. Hali ni hiyo hiyo kiroho. Uwezo bila uongozi ni hatari. Talanta bila unyenyekevu ni mzigo. Safari bila Mungu ni upotevu. Ninapomalizia leo, Mungu anatualika tusiwe kama farasi wala nyumbu. Anatualika katika utii ama utiifu, katika unyenyekevu, katika kutegemea uongozi wake. Sauti yake bado ni ile ile: nitakufundisha, nitakuonyesha njia, nitakushauri. Hii ndiyo siri ya amani. Hii ndiyo siri ya mafanikio ya kiroho. Hii ndiyo siri ya kutembea kwa furaha. Mbona uendelee kuhangaika? Mbona uendelee kusumbuka? Mruhusu Mungu akufundishe. Mruhusu Mungu akuonyeshe njia unaopaswa kuienendea. Mruhusu Mungu akushauri, maana jicho lake liko kwako, anakutazama. Atakufundisha, utahangaika tena. Utatengeza faida katika hiyo kampuni, utatengeza faida katika hiyo biashara, hicho kilimo kitafaulu, hiyo mifugo, lolote unalolifanya, ukiruhusu Mungu akuongoze, ukimruhusu Mungu akushauri, utafanya faida maradufu. Wakati wote utafanikiwa, utathibitika, maana Mungu amekuongoza. Hautalia, hautakosa amani, maana umemruhusu Mungu amekuongoza. Baba, ni asante kwa kunena nasi alfajiri ya leo. Ni asante kwa kuzungumza nasi kupitia ili neno lako. Mfalme mkuu na mtakatifu, wewe uketie juu zaidi Baba, tunakushukuru kwa kuzungumza nasi. Baba, tunajisalimisha kwako. Enda ukatufundishe, enda ukatuonyeshe njia itupasayo kuiendea. Baba, enda ukatushauri. Baba, usituache. Mungu wetu, tuongoze katika yote tunayotenda. Tumejisalimisha kwako, katufundishe, katuongoze, katupe njia na zaidi katushauri. Mungu wetu, ni asante kwa hili neno. Jitukuze Baba na ujitwalie sifa alfajiri ya leo kwa hili neno lako. Ni asante kwa kunena na watu wako. Ni asante na hata kwa kuwaponya kupitia hili neno lako. Ni asante kwa kuwaweka huru. Mfalme, jitukuze na ujitwalie sifa katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu alfajiri hii ya leo. Limekuwa la baraka kwako. Mtolee Mwenyezi Mungu sadaka zako. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza na nambari yangu ya M-Pesa ni 0792593648, 0792593648. Hiyo ndio nambari yangu ya M-Pesa. Ukiwa nje ya Kenya ni +254 792 593648. Hizo ndio nambari zangu. Mungu akubariki unapomtolea na akuzidishie. Hadi hapo Jumatatu, mimi nakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.